Asante. Mimi naitwa Focus Magwesela, ni katibu mkuu mstaafu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali. Leo tumekuja kwenye tukio la kukabidhi uongozi kwenye uongozi mpya uliochaguliwa. Kimsingi ni baada ya tarehe 7 Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kuunda kamati ya watu 10 kusimamia uchaguzi wa Baraza la Taifa la NGO. Maneno mengi yalisemwa, lakini uamuzi wa waziri ulikuwa sahihi na kamati aliyoiunda imetekeleza wajibu wake na hatimaye tumepata viongozi wapya. Nafikiri Watanzania tujenge utamaduni wa kukabidhi madaraka kwa amani kwenye uongozi mpya, na sisi kama viongozi wastaafu tutatoa ushirikiano kwenye uongozi mpya wa baraza na baraza letu litasonga mbele. Yako mambo mazuri ambayo baraza limetekeleza. Tumeshatengeneza kanuni, bado ziko kwenye mapendekezo na ziko tayari kwenye ofisi ya Mheshimiwa Waziri. Basi wakipenda kuziendeleza, basi hiyo ni jukumu la uongozi mpya, lakini sisi tumefanya kwa nafasi yetu na tumetekeleza, na mpaka tumefikia leo tumeshake hand, tumeshikana mikono, tumefurahi, tumetabasamu, na tabasamu letu sio tu linatoka usoni, lakini linatoka moyoni, na kwamba tutakwenda kuendeleza ushirikiano nao. Lengo ni kuisogeza mbele sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania kwa maana ya NGOs, na hatimaye tuweze kuwa msaada mzuri kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Nicolaus Zacharia, mwenyekiti mstaafu wa NaCONGO. Katika makabidhiano ya leo tulikuwa na makabidhiano ambayo tunawakabidhi viongozi wapya majukumu. Kubwa tulilozungumza ni kwamba baraza hili limekuwa na historia ya kuwa na vurugu mara nyingi baina ya viongozi. Tukasema sisi tumeapa kuhakikisha kwamba kusitokee vurugu yoyote kwa namna yoyote, na ndio maana tumekuja kuja kukabidhi. Pamoja na kuwa yako maneno mengi yamezungumzwa, lakini hayo yote sisi hatukutaka tuyaangalie. Tumekuja kukabidhi ili NaCONGO yetu iweze kusonga mbele. Tangu NaCONGO ianzishwe, kitu kama hiki tulichokifanya leo hakijawahi kutokea. Tangu sheria ya NGO imeundwa mwaka 2002 haijawahi kufanyika makabidhiano kama tuliyofanya sisi. Kwa hiyo ni mara ya kwanza sisi kukabidhi, na tumesema ni viongozi wapya, ni uongozi wenye bahati, kwa sababu hata sisi hatukukabidhiwa, tulijikabidhi wenyewe. Ni kama vile watu wametupa baharini tu na hujui kuogelea, unajifunzia humo humo, wakufa na kufa, wakupona anapona.